Muda unaenda na ule binadamu, alafu tayari mwili Mungu ameshachukua roho yake. Ule ni mwili tu. Tukizika hata baba yenu akija tutamwambia. Mimi si mtu mzima, nitamwelewesha tu. Alafu cha kushangaza ule ni mwili wa binadamu. Alafu kafa muda mchache tayari anatoa harufu. Na lile sio jitu useme litakauka, ni binadamu anazidi kuharibika. Tuzikeni.
Mama, najua hali unayoipitia, hata sisi pia tunapitia mara mbili yake. Ila kama nilivyokuambia, hili ni jambo la familia na sisi hatuna maamuzi yoyote. Basi naomba japo walau nikampigie baba nimuulize amefika wapi.
Haya, kampigie simu babako. Haya, mpigie.
Halo. Baba, Ukwete unataka kuzika. Baba sijui, washamuingiza kwenye chumba cha maiti, wanataka kumuosha. Baba, hatuelewi, tumechanganyikiwa, fanya haraka uje.
Vilio vinatawala hapa duniani.
Kasemaje baba?
Vile vile tu kama nilivyokuambia mama. Baba akasema isiendelee shughuli yoyote mpaka atakapofika yeye. Hata kama mwili unatoa harufu, akasema tuvumilie, hamna kwenda kuzika mpaka atakapofika.
Mzee naye.
Yaani mwanaume sijui hata yuko wapi. Yaani muda wote sijui mnafanya jamani, mimi nina shida hata si. Hey. Wewe mwanaume, hebu njoo kwanza. Njoo hapa. Hivi wewe mwanaume una shida gani?
Kwani shida nini mke wangu? Mbona unapiga piga kelele?
Wewe mwanaume una shida gani? Sikiza nikwambie mwenyekiti. Maana hata mwenyekiti wenyewe nimekupa heshima sana wewe. Hivi wewe unaona kule kuna msiba na kule wapo watoto wa kike peke yao. Na unajua baba yao hayupo. Unategemea wale msiba waendeshe nani?
Sasa ebu ngoja nikwambie mke wangu. Mimi nimetoka zangu ndani, nilikuwa nimepumzika. Nikaenda zangu chooni. Swala la mtu kufa linajulikana, ameshakufa. Hakuna kinachofuata zaidi ya kwenda kuzika. Sasa mke wangu, mimi najiandaa nifanye mambo yangu niende, wewe unaanza kupiga kelele.
Kwa hiyo chochoo kina umuhimu kuliko kule msibani mume wangu, si ndio?
Kwa hiyo sasa mimi nisiende chooni, nisiende kufanya zile habari, nitoke niende moja kwa moja. Mke wangu, kwa nini unakuwa hivyo? Kwa nini tunawapa faida majirani, tunapigizana kelele? Kweli?
Kwa kitu gani babu ulichokula bwana wewe kusema kwamba wewe tumbo limejaa umeenda chooni? Nisikilize, chooni sio lazima kama msibani. Alafu wewe mwenyekiti wa aina gani? Hivi kesho na kesho kutwa wana kijiji watakuchagua kweli wewe? Watakuchagua? Eh? Mbona unashindwa kufikiria? Kwa nini unafanya hivyo wewe mwanaume? Hivi wanakijiji wanakimbilia msibani, wewe umekaa nyumbani. Hivi mimi wananionaje? Mimi nimekaa kule naangalia mume wangu yuko wapi, mume wangu simuoni. Kweli?
Basi usiwape watu faida, tufanye ya maisha. Utanitia aibu.
Nakutia aibu eh? Kuliko mimi nitia aibu msibani. Mimi nipo wewe haupo.
Ngoja tufunge mlango twende.
Usiniambie ufunge mlango. Mimi naomba mguu wako mguu wangu twende msibani. Kama mlango nitaufunga mwenyewe, umenisikia? Naomba twende msibani.
Haya basi.
Wewe vipi? Mwanaume gani wewe? Mwanaume yani wewe mwenyekiti gani? Yaani mwenyekiti si ujielewi, si vipi? Twende msibani mimi. Twende huko wewe vipi? Wewe.
Haya Kisonoko, nimekuita. Mimi mtu mzima, mimi ni mkubwa. Nalitaka kulifanya hili swala kwa uweledi kabisa. Haya, tunafanyaje? Muda unaenda.
Kiukweli mama, mimi siwezi kupingana na mwenzangu. Yaani alichokwambia na mimi ndo napita humo humo.
Sasa nyie watoto, tuzikeni jamani. Yule ni binadamu, sio mti hivyo ule. Yule ni mtu hivyo, mwili ule. Hivyo kafa muda mchache tu harufu hivi. Hivyo mie muoshe humo najikaza mwenzenu hivyo yanonikuta. Hivyo mungeweza nyie? Mimi nafanya kazi kubwa, nafanya kazi ngumu hivyo. Nyie watoto, kwa nini mnakuwa wagumu kiasi hicho? Siri ya maiti anayejua muosha, mimi ndo ninojua. Maiti mpaka inatoa harufu wanangu, tena mwezi kushangaa mtu kafa sasa hivi sasa hivi ana harufu. Nyie mmeng'ang'ana tu.
Sawa mamangu, mimi nimekuelewa. Ngoja kwanza nikaongea na ndugu yangu, pengine naweza akakubali.
Ha, nenda kaongee naye.
Kama mtu alishafanya maamuzi ya kuwaingiza vijana kwenda kutoa mwili ukaoshwa, unafikiri hata kama tutazuia mpaka saa ngapi?
Kisonoko, hebu tuwe na msimamo basi. Tumeshakubaliana hili jambo lisiendelee pasipo baba kufika hapa. Sasa hivi inakuwaje unanigeuka unaniambia kwamba tuwaruhusu akazike?
Mimi sija kugeuka mdogo wangu, wala sina lengo la kusema nipo tofauti na wewe, lakini mpaka dakika hii makali, kisu, kila kitu kashika yule mama. Unafikiri tukiendelea kusimama na msimamo wetu, watu wote hapa wakaondoka wakatuacha sisi peke yetu, tunafanya nini? Basi nenda kazungumze naye wewe, pengine labda atakuelewa.
Hapa hamna cha pengine, akubali akatae, hakuna chochote kitakachoendelea mpaka baba atakapofika hapa.
Haya, mmeamuaje na dada yako?
Mama, maamuzi yangu mimi ni yale yale. Hatuwezi kumaliza kitu chochote hapa mpaka baba yetu atakapofika.
Nyie watoto, mbona mmeng'ang'ania kitu ambacho cha kupita tu? Mwenyezi Mungu kashafanya ya kwake tayari. Hivyo mimi ndo muosha, mimi osha ndo na mambo makubwa mondani mimi. Mwenzenu kiumbe kinatoa harufu nyie watoto. Kubalini basi.
Zikeni ni watoto. Tunafanyaje kuhusu kuzika? Muda unaenda.
Mama, fanya tu unachoona kwako ni sahihi.
Tunani?
Ndio mama.
Tayari tuzike. Ngoja ni basi, ngoja niujulishe umati sasa.
Oh, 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 yeah. Vilio vinatawala hapa duniani, visasi vinashika hatamu. Oh. Vilio vinatawala hapa duniani, visasi vinashika hatamu. Mzee kama ameamua kurudi kijijini, licha ya kuacha yote imembidi arudi kukomesha uchawi. Anasema aliacha mambo yote, lakini amemchokoza kumulia mwana. Ukweli namuuma sana. Kwa nini walimwengu walifanya hivi? Ukweli limuuma sana. Kwa nini walimwengu walimuulia mwana? Kipande cha sanda ndio kimeleta migogoro. Kipande cha sanda kimezua kizaza kijijini. Kipande cha sanda ndio kimeleta migogoro. Kipande cha sanda kimezua kizaza kijijini.
Kwanza poleni sana na msiba. Na taarifa hizi nilizipata mapema kidogo, lakini nilikuwa na majukumu mengine. Ukizingatia kwa sasa tuna migogoro mingi sana ya mashamba. Lakini nadhani hakijaharibika kitu kwa sababu nimewahi, nimekuja muda mzuri sana. Kwa hiyo nachukua nafasi hii kuwapa pole wafiwa na kuwatoa hofu kwamba tuko pamoja na tutalifanya hili jambo kwa sababu sisi wote ni sehemu ya familia. Kwa hiyo kwa sababu nimefika, hebu ngoja tuone namna gani ya kufanya taratibu ya mazishi, tuingie ndani tuweke mambo mengine sawa. Nadhani tunaelewana eh?
Mwenyekiti bwana, eti umekuja kabisa unawaambia walizi, oh poleni, mimi nilibanwa kidogo na mambo mengine huko. Umelala na mkeo huko walu. Habari huna, unakuja hapo unawaambia wafiwa poleni, nilibanwa. Yaani wewe unajali ya mambo ya huko kuliko watoto hapo wamefiwa na wamepatwa na msiba, si ndio? Hivi wewe mwenyekiti gani wewe? Hao waliokuchagua na hao walikuwepo walikuchagua pia. Wakipata na shida wakimbilie.
Kwani kuna tatizo lolote?
Mchonjo, tatizo lipo. Kwa nini ulichelewa? Na sisi tulichelewa yote kwa ajili yako wewe tu. Wewe ndio unachelewesha kila kitu. Alafu hebu twende kutondoke. Na maongezi na wewe.
Kwa hiyo mengine ukisema uongee sana anaweza hata kasusa.
Sasa vipi sasa? Akatusaje? Sasa unafikiri bibi Mlali msiba unamuhusu? Msiba haumuhusu. Ushafahamu? Hata mzee mwenyewe hapa hajafika. Sasa yeye anashika kidete kwamba azike. Hata semesha analazimisha watu akazike. Haiko sawa? Haiko sawa. Hapo kuna neno.
Ila kikubwa vijana wanasema wacha mvua inyeshe tuone panapovuja.
Hapana. Hata jua likiwa kali, ukikaa ndani matobo unayaona.
Nimeshazifanya. Hapo ulikuwa unasubiriwa wewe tu ili mazishi yafanyike.
Sawa, nimekuelewa. Lakini kama ilivyo kawaida kwa tamaduni zetu, huu ni mji wa watu na hao wafiwa mzazi wao hayupo hapa. Kwa hiyo ilikuwa ni busara tupate ruhusa kutoka kwa mzee mwenyewe mwenye mji ili sisi tuendelee na taratibu nyingine.
Kuhusu ridhaa nimeshapata kwa watoto wake.
Wale ni watoto ndio mabinti, lakini wanajielewa vizuri. Wameshaongea na simu, wamejadiliana, ridhaa wameitoa. Na ndio maana mimi nakwambia hivyo.
Aha. Basi sawa. Mimi binafsi naona hamna shida. Kama hilo limepita halina tatizo. Sasa cha kufanya, acha mimi niende nikahakikishe swala la mwili. Tujiridhishe kwamba mwili kweli huyu mtu ametutoka, alafu ndio tuendelee na mazishi. Maana dunia sasa imebadilika sana. Inawezekana ikawa mtu amekumbwa na maradhi mazito, akawa bado hajafariki, sisi tukawa tumechukua mamlaka ya kuanza kumhangaikia, kumfanyia yale mambo ambayo anatakiwa kufanyiwa maiti, kumbe bado. Kwa hiyo hebu ngoja niangalie namna gani ya kufanya, alafu tufanye taratibu nyingine tukamstiri ndugu yetu.
Mimi nimeingia ndani, nimefanya taratibu zote. Tena tangu asubuhi mimi niko hapa na kazi zangu nyumbani kwangu, lakini niko hapa. Wewe ndio nilikuwa nakusubiri. Leo umekuja wewe mwenyekiti, oh mimi sijajizilisha, sijui kama kafa. Basi chukua maji ya kunywa kampe. Chukua maji anywe yule.
Vilio vinatawala hapa duniani, visasi vinashika hatamu. Vilio vinatawala hapa duniani, visasi vinashika hatamu. Mzee kama ameamua kurudi kijijini, licha ya kuacha yote imembidi arudi kukomesha uchawi. Anasema aliacha mambo yote, lakini amemchokoza kumulia mwana. Ukweli namuuma sana. Kwa nini walimwengu walifanya hivi? Ukweli limuuma sana. Kwa nini walimwengu walimuulia mwana? Kipande cha sanda ndio kimeleta migogoro. Kipande cha sanda kimezua kizaza kijijini. Kipande cha sanda ndio kimeleta migogoro. Kipande cha sanda kimezua kizaza kijijini.